Niamini, sio michoro hiyo. Niambie bajeti yenu ni shilingi ngapi?
Amesema hadi dili kukamilika atatulipa shilingi milioni 40. Tupo wawili, kila mmoja ni milioni 20.
Sasa nyie mna akili kweli? Mnateketeza roboti mwenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa shilingi milioni 40 peke yake?
Sasa sisi tumepewa dili tu, hayo mengine hatuyajui. Sasa wewe ulikuwa na shauri vipi?
Nichukueni mkaniuze, mtapata zaidi ya milioni 40 alizoahidi bosi Richard. Usitoe macho mdudu, nichukueni mwende mkaniuze, mtapata pesa mara tano zaidi ya pesa ambayo ameahidi kuwapa bosi Richard. Anataka kuwapiga changala macho. Mimi nina thamani kubwa, thamani ya shilingi milioni 200 ni mara tano ya pesa ambayo ameahidi kuwapa. Acheni kuwa wapuzi namna hiyo. Hamwezi kufanya kazi kubwa hivi namna hii kwa shilingi milioni 40 tu, haiwezekani.
Mbona kama michezo hiyo?
Sikiliza we mdudu mawani, hii sio michezo. Mimi nakupa dili ambalo litakufanya utajirike, upate pesa nyingi ambazo hautakuja kunisahau kwenye maisha yako. Utabaki kunisimulia kila siku. Nichukueni, nipelekeni huko nje, kuna watu mbalimbali wanataka kuninunua mimi nikafanye kazi majumbani kwao. Nendeni mkaniuze mpate pesa nyingi zaidi kuliko hizo milioni 40, si mali kitu kwenu.
Yani issue ni kwamba we roboti unaonekana mjanja mjanja, mswahili sana we. Tusije tukakutoa hapa kwenye selo kwa nia ya kupata milioni 200, alafu baadaye tukazikosa hizo milioni 200 na milioni 40 pia kwa bosi Richard tukazikosa. Ni bora tung'ang'anie hizi hizi 40.
Sasa wewe unasema mimi mjanja mjanja, lakini mimi mwenzenu naonea huruma nyie. Haiwezekani mfanye kazi ngumu kama hii kwa shilingi milioni 40 tu. Hili swala haliwezekani kwa sababu milioni 40 vidume wawili kama nyie mnagawana milioni 20 20. Sasa milioni 20 itakusaidia nini we miwani? Nakuuliza mawani, milioni 20 itakusaidia nini? Hata BMW ya mwaka wa mbele hupati.
Wewe BMW ya mwaka mbele used unapata.
Sasa imagine mnapata milioni 200 vidume wawili mnagawana milioni 100 100. Hivi mnadhani mtakuwa wapi kimaendeleo?
Tutakuwa kwa bibi yako.
Linajibu ushuzi. Yaani mimi niko serious naliambia dili ambalo litakufanya utoboe kimaisha, uachane na hizi kazi za kipuuzi. Wewe unajibu utumbo. Milioni 40 za Boss Richard ndizo zinakuchanganya kiasi hicho.
Ni bora milioni 40 ambazo nina uhakika nazo kwamba naenda kuzipata, dili linaenda kuisha, kuliko milioni 200 ambazo zina mara mbili, nipate au nikose. Hilo swala haliwezekani. Mimi nitabaki hapa hapa kwenye milioni 40 toka nitoke.
Kweli leo ndio nimeamini yale maneno ya Waswahili yanayosema kwamba kosa mali upate akili. Haiwezekani mtu mwenye akili timamu kuteketeza kitu chenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa shilingi milioni 40 tu.
Hiyo ni oda kutoka kwa bosi wetu na lazima tutekeleze. Hatuwezi kwenda kinyume. Tutafanya kazi tukamilishe projekti yetu kwa shilingi milioni 40, hatuhitaji pesa nyingine.
Huyo bosi wenu sasa alivyowavuruga, yani utazani mmemwagiwa tindikali kwenye kishundu. Hamsikii la mtu yoyote. Basi tufanye hivi, mimi hapa nitawatafutia mteja. Yani uhakika tukitoka tu hapa na wapeleka moja kwa moja kwa mteja, mnaenda kuchukua hizo milioni 200.
Hatutaki, nimekwambia hatutaki, hatuwezi kwenda kinyume na oda ya bosi.
Hutaki wewe fala, yule mwenzako lazima atakubali tu, hawezi kuacha milioni 200.
Hata yeye pia hawezi kukubali. Sisi wote tumeapa kwa jina la bosi Richard, hatuwezi kwenda kinyume na makubaliano.
Kwa hiyo uwe jamaa ndo mmepanga kabisa kunimaliza, mnataka kuniteketeza, hamtaki kunisaidia jamani. Nimewaambia mimi nitatafuta mteja mpate milioni 200, pia mmekataa. Kweli we mawani mdudu, nisaidieni nitoke hapa jamani, wamepanga kunimaliza. Wamepanga kunimaliza mimi, wamepanga kunimaliza. Wamepanga kunimaliza mamedo.
Mimi nadhani ujumbe ambao nimetumwa nije nikuletee umeunasa kichwani. Ni kwamba nimeambiwa nije nikuandae kisaikolojia kwamba lazima tukuteketeze, tukufilimbe ulembe kabla ya tarehe 3.
Sawa, mimi nimekuelewa na tayari nishajiandaa kisaikolojia, lakini nikuombe kitu kimoja. Naomba uende pale computer room pale pale ambako mlienda kunikamata na kuniteka kunileta huku. Nenda pale utakuta kuna pete yangu, pete yangu yenye thamani ya maisha. Naomba uniletee nije niibusu mara ya mwisho.
Okay, nitafikiria hilo.
Hilo sio la kufikiria mdudu. Mimi tayari nishajiandaa kisaikolojia na niko tayari kupoteza uhai, lakini nakuomba chonde chonde, nenda fika pale ambako nimekwambia, kachukue ile pete uilete, mimi niibusu mara ya mwisho.
Blaza, lazima tufanye hima hima kumtafuta roboti Suzana kabla ya tarehe 3. Na tarehe nazo unaona zinavyokimbia hivi. Tarehe 3 hiyo inakaribia. Na mimi siwezi kwenda kusimama kwenye hii kesi bila roboti Suzana. Sitatoboa mjomba. Kitundu, lazima tufanye hima hima roboti Suzana apatikane kabla ya tarehe 3. Usinitolee macho Kitundu, wewe kama familia yangu lazima usimame na mimi kidete kumtafuta Suzana apatikane kabla ya tarehe 3.
Who are you bro?
Who are you tena? Unamaanisha nini mjomba?
Wewe ni nani?
Unachanganikiwa kidonge. Kichwa mbinuko kama mtungi wa shisha. Unaanza kuchanganikiwa Kitundu. Mimi ni Shemtoi.
I don't know you. Shemtoi which?
Aishe, we kipalangoto, hebu acha ufala. Mimi ni Shemtoi, bosi wako Chichi Vinanda.
Bado hujaniingia akilini. Kichwa changu kipo wazi kipara ngwe, lakini hujaniingia akilini. Shemtoi which? Chizi Vinanda wa ishu gani? Wa sehemu gani? Unatokea wapi wewe? Na umefuata nini kwenye hii kampuni ya Bosi Richard?
Mama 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 manyuji, she want to betray me. Unataka kunishaliti Kitundu? Mimi ni Shemtoi, mmiliki wa kampuni ya Robot Riders kwa Shasha, ambaye napigana vita na Bosi Richard kwenda kushindana keshi ya kuichukua hii kampuni. Mimi ni bosi wako Kitundu.
Bosi wangu ndio, bosi wangu wa wapi? Where are you from? Usinitolee macho jamaa, I don't understand you. Tag me location and tell me in mapana na marefu. Where are you from? Bosi wangu from which company? Eti dogo visharubu na kuuliza. Bosi wangu kwa kampuni ipi na kwa mshahara gani ulonipa? My name is Rihu. I am professional lawyer from Korea. Safi, wa Korea, hey.
Hey.
Professional lawyer kutoka Korea. Bururu bururu.
Bururu.
Kesi tunashinda hatushindi?
Tunashinda.
Haya, tumpe nafasi mwingine. My name is Jafari Kitumbo. I'm a professional lawyer from Komoro. Wa Komoro mbwi.
Mbwi.
Professional lawyer from Komoro mbwagala mbwigili.
Mbwigili.
Kesi tunashinda hatushindi?
Tunashinda.
Safi. Huu roboti anataka kuniletea uswahili. Pete iko wapi? Sioni hapa. Ameniambia kwamba nikija hapa computer room nitizame kwenye meza nitakuta kuna pete nimpelekea akaibusu. Sasa hiyo pete yenyewe iko wapi? Huu roboti kachanganikiwa nini? Au ukeng'entela? Ukeng'entela wa kupulizwa, ukeng'entela wa kufilimbwa ulembe. Mshenzi mkubwa, hamna pete hapa wala nini? Tunapotezeana muda tu hapa. Halafu mbona kuna hali ya upepo usiokuwa kawaida? Nisije nikavamiwa hapa ndani.
Ehe, dogo nimekukamata, kaa chini.
Wewe ni nani?
Mimi mzimu mtu, nimekwambia kaa chini.
Nakaa bro, nakaa.
Ukijaribu kushegentula kishundu hapo, kizazi mali yangu hicho.